Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, Jumapili njema kabisa hii hapa kumekucha mpenzi mtazamaji. Siku njema kabisa hii, Mwenyezi Mungu tuweze kumshukuru, tumeweza kufikisha siku hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku njema kabisa hii hapa ni siku ya ukimwi duniani. Siku ya ukimwi duniani mpenzi mtazamaji ni siku ambayo inakupa fursa wewe popote pale ulipo katika mkoa wako, katika nchi yako ulipo, basi tunahamasishana kwenda kupima, kuangalia afya vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, na kuweza kujijua una hali gani na kuweza kufanya maamuzi yako sasa mpenzi mtazamaji. Basi karibu mimi nikusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumapili tarehe 1. Tunaanza na Mwanaspoti wenyewe anakuambia sababu 6 za mng'oa au Senze, anakuambia mwenyewe afunguka, Senzo achiwa msala. Wanakuambia ligi kuu sasa kesho Jumatatu ni Yanga pamoja na KMC, ni saa 10 jioni kamili. Kagere afichua siri, wanakuambia kiungo Rasta anukia uko Simba. Anakuambia kilichombeba Mwakinyo kwa Mfilipino ni hiki hapa, Yanga gari limewaka. Ukurasa wa nyuma anakuambia Man City da, anakuambia Jonjo anachomoa, anakuambia achomoa bet Liverpool wachekelea. Mpenzi mtazamaji, basi tushuke tena katika gazeti jingine. Hili ni gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba hili hapa kama unavyoliona hapo, anakuambia Disemba mosi na Simba mpya, anakuambia Aussems atimuliwa rasmi Msimbazi, benchi jipya la ufundi kuanikwa, anakuambia usajili mpya dirisha dogo wa Iva, anakuambia jinsi usiku wa vitasa ulivyokuwa uhuru, anakuambia uwanja Yanga mambo yamenoga. Pia anakuambia ripoti ya Mkwasa wachezaji pressure juu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mtaipenda, anakuambia Arsenal ya Pochettino kiboko ya uchafu EPL. Twende katika magazeti ya Hard News sasa, twende na gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia Moi ya okoa bilioni 38 viungo bandia zikiwamo nyonga. Pia anakuambia TAKUKURU moto 2020, anakuambia neema ya washukia wakulima wa tumbaku. Wanakuambia hapa pole John Magufuli akizungumza na mzee huyo siku ya jana alipoenda kumpa pole. Anakuambia mapya yaibuka halmashauri zinazokopa kopa nchini. Ukurasa wa nyuma anakuambia Alikiba Harmonize jukwaa moja, Mkwasa aikubali Alliance. Pia anakuambia Mwakinyo Tinampei ni bondia hatari. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia hapa Membe awaponza Nape pamoja na Ngeleje pamoja na Makamba, VVU sasa tishio zaidi kwa vijana. Hapa wanakuambia huu usaliti au undumila kuwili wa demokrasia. Lissu ampisha Mbowe Chadema. Hapa wanakuambia Mbowe Sumaye warejesha fomu za uwenyekiti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania anakuambia Zahera awachefua Yanga au Semzi atemwa Mwambusi ajuzuru. Wanakuambia Mwakinyo kwa Mbinde mbele ya waziri mkuu. Wanakuambia mashabiki wafariki dunia walichotaka wakitoka kumshangilia. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia karata za changwa Chadema, anakuambia Lissu naye ajitosa kugombea, Mbowe arejesha fomu, amtuliza Sumaye, harufu ya Dr. Mashinji kuondolewa yanukia. Pia anakuambia Dr. Bashiru ataka vyanzo vya fedha za vyama uchaguzi mkuu vichunguzwe. Anakuambia wananchi walia viwango vipya bima ya afya. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Branden anakuambia chaguo la kwanza Arsenal, wanakuambia Mwakinyo afunguka ushindi wake au Sems kama Zahera. Gazeti la Mzalendo wanakuambia sherehe za utamaduni wa Mwakalongwa zilivyokonga wageni uzinduzi uhuru vijijini. Pia anakuambia Profesa Safari achambua kuangushwa kwa Sumaye. Hapa anakuambia JPM aongeza nguvu kubwa TAKUKURU kushughulikia ufisadi pamoja na rushwa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Hassan Mwakinyo glavu sisi tunaita magloves, anakuambia ziliniangusha sana. Hapa anakuambia sababu za kuondolewa au Sems ni hizi.
hapa mpenzi mtazamaji. Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana mpenzi mtazamaji, basi yanakuwa ndio yameishia hapo, na mimi nakushukuru sana kwa kuweza kukaa na mimi. Tukutane kesho mpenzi mtazamaji asubuhi Jumatatu magazeti yanakuwa ni mengi zaidi. Siku ya Jumapili magazeti yanakuwa ni machache tu kama hivyo mpenzi mtazamaji. Karibu sana siku nyingine ya kesho tukutane hapa hapa nitapokuwa nakusogezea vichwa hivi vya habari vya magazeti yaliyojiri nchini Tanzania. Asante sana, tukutane kesho, nikutakie siku njema na siku njema kabisa hii hapa ya ukimwi duniani. Tukucheki afya.